Unajua we.
1K.
Kwa nini unaenda na malaya? Hivi. We unajua
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umuoni wa maana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo ka kitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
namuweka kwa nyumba namnunulia kila kitu nyumbani.
Na yeye anakusaidia na nini?
Labda kunichapa tu mijiti.
Wewe mazee anasema tudate lakini hapana. Yeye rudi kwa boy wako mwenye ananunua malaya, sawa?
Cheki, nitakubali tupime alafu tuanze kudate na wewe.
Mimi
For me, siwezi taka ama siwezi penda turudiane na yeye. Juu simuelewi ako vipi, ashazoea kubuy malaya.
nawapima by force.
Sasa mi huwezi ni force uchukue kidole yangu nidunge ati unanipima kama sitaki sitaki.
Wewe mazee, subscribe Johncena Silver TV na kawaida yetu unajua ni kama kawaida.
So it's your Born Ben Genius straight out of Uganda 256, na hapa tuko Johncena Silver TV live at University of Nairobi. Baddest of the baddest, you know Ben Genius, Demi Komi Safi Boy. Yeah, so subscribe on Johncena Silver TV guys as we go on.
Ni aje wase wangu mazee. Unajua ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. So mazee, sijui kama mnaweza jua nimeficha nini huko nyuma. Na kawaida mimi huwa nawaambia kama unahisi kiu, usisahau kunywa soda ya Coke mazee. Si unajua tu kawaida yetu ni kama kawaida. So kama unahisi kiu, kimbia duka iliyo karibu na wewe uweze kuchukulia soda ya Coke. Kama ni baridi moto tu sawa. Na kwa wenye mko Kisii mazee, mkate ni United. Kama unahisi kula mkate, mkate ni United. Kimbia duka iliyo karibu na wewe, chukua mkate wa United. Wenye mko Kisii. Na niko na mrembo hapa hivi, sijui kama unasikia kunywa soda.
Mimi nitakunywa yote.
Hebu toa mask hivi ndio akuone vizuri, ama unajificha. Acha niekee soda hapa hivi. Niekee.
Tukimaliza tukunywe.
Hii ni soda, hii ni Coke. Ama acha nishike mpaka mwisho. Kwa nini? Soda naishika kwa mkono. Sasa niaje nani? Niaje Gaudenzia?
Niko poa.
Uko good?
Niko poa kabisa.
Hebu waambie kitu kwanza, subscribe.
Okay, hapa ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. So subscribe pale YouTube Johncena Silver TV, like, share, comment.
Si unajua ni yule ni host wangu
Yeah, mi ni yule host wenu.
mwenye aliachwa.
Ndio.
Bado mnaendelea na yule boy wako?
Hapana, nimfanyie nini?
Huyu ni yule boy wako alikuwa ananunua malaya wa KOINANGE ni 2000. Nikabageni nikamsaidia akawa wamepunguzia bei kakuja 1500 shot mbili mazee. Huyu ni yule wa shot mbili. Boy wako alikuwa anakula malaya wa shot mbili. Na mmewahi pima mwenda VCT?
Hapana, sijaienda.
Wewe lazima nikupime wewe.
Ai, mi sitaki.
Wewe lazima nikupime wallahi.
Sitaki, mi sitaki kupimwa.
Mbona?
Hivyo tu mi sitaki. Wacha tu kama aliniletea hata kama ni UKIMWI, wacha tu nibaki nayo.
Sasa uko na UKIMWI.
Sitaki kujua.
Ndio namaanisha waambie watu ama hutaki kujua.
Sitaki kujua. Sitaki kujua.
Alikuwa ananunua malaya. Na wewe mnakulana naenda nakulana malaya. Na nikauliza swali moja. Wewe na huyo malaya nani mtamu?
Si alisema mimi? Alisema ni mimi.
So unasikia raha sana venye alisema ni wewe.
Kwa
Na huko unakasirika kama amechagua mwingine.
Sasa obvious angechagua mwingine ningejua mi ni mkebe.
Wewe ni mkebe na sufuria. Sufuria chafu ama safi.
Chafu kabisa.
Na sasa amekuja amekwambia mrudiane.
Amejaribu but nilimblock.
Mbona? Mbona huwezi taka mrudiane?
Simtaki tena.
Mimi nataka mrudiane naye.
Hapana, sitaki juu kama tuseme for example hajanipea magonjwa. So wacha tu nibaki hivyo.
So ulipima uko sawa?
Sijapima?
Ama ushapima bado 3 months neno urudi kupima?
Sijapima.
Lazima nikupime.
Mimi sitaki kupima.
Acha comments hapo mseme mazee kama mnaweza wampeleka apime niwaonyeshe majibu ama nicheze kama mimi tu niache hizo story. Na msisahau kumbuka tuko area fulani hivi, acha nicheze chini kidogo. Ama?
Sawa, cheza chini.
Mimi sasa si unaweza mpigia mwambie mrudiane.
Hapana, sitaki.
Kwa nini?
Mi simtaki tena.
Juu unajua amenipigia simu, yeye ndiye amerequest nikuje nikuulize kama unaweza kubali mrudiane naye.
Amwambie simtaki. Kwani yeye ndio mwanaume peke yake? Kuna wanaume wengi. Pia wewe si umeacha juzi
Umeachwa na nani?
na demu wako.
Matangazo. Kwani ilikuwa matangazo?
So si umeachwa juzi ama ni nini?
Sasa hiyo ilikuwa bahati mbaya. Kwangu kuachwa kwangu ilikuwa ni bahati mbaya.
Cheki. Pia mimi ilikuwa bahati mbaya. Sasa tunaweza date
Mdate na nani?
na wewe.
Mimi sina hiyo nguvu. Mimi sina hiyo nguvu, sina hiyo nguvu ya kudate na mtu saizi.
Hapana. Ulikuwa heartbroken, pia mimi nikakuwa heartbroken. So mimi naweza as in naweza fix hizo pieces zote halafu tuanze kupendana ama unaonaje?
Sasa hiyo kupendana kwako na mimi sijui, na sitaki kudate saizi.
But tunaweza ongea tu ama unaogopa kwa kamera? Tunaweza ongea behind the scenes basi.
Wewe masee anasema tudate lakini hapana. Yeye rudi kwa boy wako mwenye ananunua malaya, sawa?
Cheki, nitakubali tupime alafu tuanze kudate na wewe.
Mimi sitaki hata hiyo kupima tukipima mimi sitaki. Mimi niko na demu wangu.
Si mliachana ama mlirudiana? Juzi hata haijaisha wiki unaniambia uko na dem.
Sasa si nimeachwa.
So
Unajua acha nikwambie, ukiachwa huwezi kubali kurudiana na mtu hapo hapo hiyo siku ama hiyo wakati. Na inategemea umeachana naye nini, umeachania nini, unaona? Sasa kama wewe uliachwa na juu ya makosa kubwa, si
Si ati niliachwa, mi ndio nilimwacha.
wewe ndio uliacha. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi, jamaa amenisumbua sana. Anasema mrudiane na yeye.
Nimekuambia sitaki, simtaki.
Nimpigie simu?
Hapana, hata ukimpigia mi siwezi ongea na yeye, iliisha hivyo.
Yuko wapi saizi?
Sijui. Sijui.
Sasa fanya hivi. Hebu mwambie kama unaweza taka mrudiane naye, mwambie kitu.
Okay, for me siwezi taka ama siwezi penda turudiane na yeye. Juu simuelewi ako vipi, ashazoea kubuy malaya. So, sijui kama as in, sidhani kama tunaweza rudiana na yeye. Hiyo iliisha hivyo.
Hebu mpigie simu saizi mwambie imeisha hivyo.
Sitaki kumpigia simu. Siwezi ongea na yeye.
So bro, so unaona nimefikisha ripoti hapa hivi, amesema mimi unajua ni mtangazaji wa kupeleka ripoti. Unajua tu kawaida yangu ni kama kawaida.
Ni kama kawaida.
So nime make sure nime report imekufikia.
Sasa hiyo yote umenitafuta kutoka huko Nairobi unakuja kunitafutia hiyo?
Si mimi sijakuja kukutafutia, imekuwa bahati mbaya nimefika Dedan Kimathi na nikakuwahi tu.
Sawa, hiyo ni yenu, mwambie simtaki.
So ishe hivyo.
Imeisha hivyo.
Na VCT ninaweza kukupeleka saizi.
Iliisha hivyo. Sitaki.
Si ukwende basi.
Sitaki kupima.
Niko unaona Kenya nitakuja kuanza kufanya, natembea na hizo vitu za kupima. Na kupima by force.
Sasa mi huwezi ni force uchukue kidole yangu nidunge ati unanipima kama sitaki sitaki.
Sasa mbona unaogopa? Diana, unajua Diana? Sasa si alikubali kupima. Nikampeleka nikapima.
Yeye ni yeye.
Na wewe ni wewe.
Na mimi ni mimi.
Yeye ndiye alikuwa anasema hivyo hivyo. Alikuwa anasema hivyo hivyo, lakini mwisho nilimpima.
Yeye ni yeye, mimi ni mimi.
So ni mwambie tukimaliza basi. Mwambie kijana wako.
Okay, mwambie yeye akipata tu sponyo huko nje aendelee kumsponsor, si bado ako shule, amsaidie, kulipa fee hivyo, nyumba, waendelee kustay na yeye, but mimi no.
Huyo wa KOINANGE. So yeye ni kama na kwamba TBD ndio maana ulikuwa umemweka. Si ulikuwa umemweka?
Mi ndio nilikuwa nimemweka.
Ndio maana alikuwa anaenda na ulikuwa umemzoesha vibaya.
Yeah, sahii wacha ang'ang'ane
Ulikuwa umemweka mpaka anaenda kununua mapoko.
na life yake. Ajue kuhustle.
Na mbona hamkuwahi pima naye?
As in, tukianza kudate, tulipima. So from there, mimi nilimwamini. You know, hata venye ulitupata kutufanyia loyalty test. So, mimi si nilikuambia nampenda, but ni ile kwa simu yake alikuanga mgumu nini, hiyo ndio ilikuwa inaleta shida, kukosana nini nini. So, hatujaipima tena.
Na familia yenu ya kwenu inasemaje?
Si niliwaambia niliachana na yeye.
Ukawaambia umeachana naye umepata mwingine.
Azi, sijapata mwingine but
Hujakuwa kama Diana. Hajakuja bado. Peana namba ya simu akuje.
Hapana, sitaki. Sitaki.
Sawa mazee. So nilikuwa nikuchukua ukae kama host lakini nikaona ukai serious.
Kiaje?
Kwa Johncena Silver TV ufanya kazi kwa Johncena Silver TV.
Si nilikuwa nafanya.
Ukafanya mara ngapi?
Ni ile nilishift.
Mbili. Ulishift kutoka ukaenda?
Nairobi. Laikipia.
So ulishift. Ni sawa. So endelea kushift hivyo hivyo.
But tutachapa tu kazi, usijali.
Utachapa kazi aje?
Si mnakaa mtu nasafisha mitaa, kwani iko nini? Kwani ni kesho?
Huko tunakuja huko Laikipia.
Yeah.
Laikipia uko njia kwenda Nyeri mbele, si ndio?
Yeah, unapita Nyeri then unaenda mbele.
Karibu na Aberdare Ranges, si ndio?
Yeah, huko huko.
Wapi?
Aberdare Ranges.
Hiyo ni nini?
Mi sijui.
Sawa.
Kai.
Sasa mazee, kwa kama hutaki kurudiana na boy wako, mwambie neno la katikati, la kwanza na la mwisho, nimalize show.
Ah, ni hivyo tu, mwambie aendelee na life yake, kila mtu asonge kusonga.
Nasonga kama nini?
Kai. Asonge mbele, atafute dem mwingine mwenye.
Kama injili. Wewe so mazee pro umenituma lakini ripoti yako imefika. Demu wako amesema no. Ex wako ni mseme ni ama sponsor wako.
X, X. Ah, X. Nilikuwa nakasaidia hapo nyuma lakini sahi sina kila kitu, rent, namuweka kwa nyumba, namnunulia kila kitu niko na.
Ulikuwa unakusaidia na nini? Na yeye anakusaidia na nini?
Labda kunichapa tu mijiti.
Mazee, subscribe Johncena Silver TV. Na kawaida yetu unajua ni kama kawaida. So make sure ukunywe soda ya Coke kama kawaida yetu, ni kama kawaida mazee.